Na African Club ni vitu viwili tofauti. Kwanza wale ni wazoefu katika michuano hii, ukiwakompea na Yanga ni vitu viwili tofauti kabisa. Yanga wana kikosi cha kushindana kwenye ligi, sio kushindana kwa wanaume, na mwanaume kwenye familia ni moja. Yanga kama Yanga inabidi apate tabu sana na akubali kwamba ili ufikie malengo fulani lazima upate tabu. Yanga sina uhakika 50% kama anaweza katoboa.
Game ya leo maana yake hapa anatafuta nafasi ambayo tunaita play off. Hajaingia bado CAF Federation, ndio anapambana kuingia. Kiuhalisia Yanga hawezi kufika popote. Na sina uhakika kama kikosi cha Yanga kama anaweza kafika akakafunga African Club kama goli 4.
Hawezi kufika Yanga wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri, kwa nini ashindwe kufuzu hapa?
Swali zuri. Juzi amecheza na Al Hilal nyumbani wakatoka sare. Lakini alipoenda ugenini akaondoka na maneno kwamba anaenda kupindua meza. Kilichotokea tulikiona. Msimu wa 21 alienda kucheza na River. River alimgonga hapa moja, akaenda nyumbani kwao akamgonga moja. Katika kikosi kilichocheza na River walikosa wachezaji kama watatu, kama watatu. Alikuwa ni Aucho, alikuwa ni Shabani Juma, kama vile na Mayele.
Shabani Juma na Mayele.
Na Mayele assist zao zilikuwa hazijafika. Wao walikuwa na kauli yao. Winga Morrison, winga Kisinda, golini Mdaka Mishale, tunafika nusu finali bro. Huu Simba si tukampe heshima yake. Boss Mo Dewji tukampe heshima yake. Afiki popote. Wewe nisikize mimi na tuko wote na saa 12 kitoka niulize. Yanga hawezi akafika popote kwenye mashindano haya. Kwa sababu Yanga hana uzoefu na haya mashindano. Ni zaidi ya miaka 24 hajawahi kufika popote. Hasa kama miaka 24 hajawahi kufika popote ndio naambia kwamba leo anafika popote. Hii ni kuchekeshana. Hii tukija kwenye ligi tuongee kwenye ligi kwa sababu kwenye ligi sina juana. Atanigonga huko, atanigonga, utarudi huko tutakamatana. Lakini huko anamjua nani? Hii isha kwenda kupita mlango wa kushoto na mlango wa kupita huko hakuna, unapita mlango mmoja.
Unataka useme kwamba Yanga ni kazi yake ni kupitia mlango sio kwenye ligi?
Wewe angalia kwa mfano kwenye ligi msimu uliopita Yanga kapigwa faini mara ngapi kwa ajili ya kupita mlango ambao sio sahihi? Alafu na Simba amepigwa faini ngapi? Kwa hiyo tukirudi kwa mfano kwenye mchezo wa leo, mimi binafsi kitu ambacho kimenileta hapa ni kuja kuangalia mpira. Na Yanga watabaki kuwa ni watani wetu wa jadi. Haya ni mashindano ya kimataifa. Yanga inawakilisha nchi. Nimekuja hapa kuwapa support kwamba Yanga nione akivuka aingie group stage kwenye shirikisho, kwa sababu huku sasa ndo size yake. Lakini kule kwenye klabu bingwa Yanga bado. Kwa hiyo wasivunjike moyo mashabiki wao wala viongozi wala wachezaji, wasianze kutupiana lawama. Simba sisi tulianza taratibu, sio kwamba tulilala na kufika tu hapa tulipofika. Kwa hiyo na wao wawe wavumilivu. Mwaka jana wametolewa hatua ya awali kabisa, mwaka huu wameongeza hatua moja. Kwa hiyo mwakani Mungu akipenda warudi wakajipange, wanaweza wakaja wakafika yale malengo wanayoyataka. Lakini wakianza kufukuzana kwamba Nabi hawamtaki, sijui nani hawamtaki, hamna, mpira uendi hivyo.
Kwa unaamini kabisa kwamba leo mwananchi inafuzu, inampiga Mwarabu
Kwa kikosi ambacho Yanga anacho, ukikompea na kikosi cha Klabu Africain, mimi naweza nikawapa Yanga 60% ya leo kushinda, isipokuwa tu wanatakiwa wawe makini na vitu vichache. Kwanza wa focus kwenye kushinda mechi. Swala la kushinda magoli mengi ni kitu ambacho huwa kinakuja baada ya kuwa ushashinda, umeshaushika mchezo. Kwa sababu hata mechi waliotolewa na Al Hilal, mimi naweza nikasema ni makosa ya viongozi, waliwapa confidence kubwa sana wachezaji wao. Walitaka kushinda ushindi mkubwa tofauti, yani wakaudharau mpira. Mpira unataka uheshimu, alafu ndio utakupa hayo matokeo unayoyataka. Kwa hiyo kwa game kama ya leo, najua Yanga wachezaji, viongozi wameumia sana kutolewa na Al Hilal. Kwa hiyo wataitumia siku ya leo kuweza kuwapa washabiki wao kile wanachokitaka. Kwa hiyo mashabiki kama mashabiki wasijione kama wakiwa au wanyonge.
kile wanachokitaka.
Sisi Simba tuliwekeza serious kabisa na tukavumilia. Tulikuwa tunaenda tunapigwa tano, tukirudi wanatucheka. Wakija wapinzani wanaenda kuwapokea pale. Lakini hawakujua kwamba vile vitu vilikuwa vinatupa si uzoefu. Kwa hiyo leo tunachokifanya sio kuloga wala kufanyaje, ni uzoefu. Simba ishakuwa mzoefu kwenye mashindano ya Afrika.
Kwa hiyo kwenye game ya leo mimi naweza nikasema Yanga wanaweza wakashinda. Ila swala la kushinda magoli mengi, washinde kwanza mechi, alafu ndo kushinda magoli mengi yatakuja.
Nauli kwako. Nauli kwako. Bwana, alisikika rais wa klabu ya Yanga juzi akisema kwamba kwa vyovyote lazima leo Yanga ipate matokeo hapa. Kauli hiyo kama mshabiki wa soka unaizungumzia?
Yaani kwa kiongozi kama rais wa klabu, yeye yuko pale kwa ajili ya kuiwakilisha Yanga. Wana Yanga wote Tanzania na nje ya Tanzania wanamwangalia yeye. Hawezi kwenda kwenye media na kusema kwamba Yanga itaenda kufungwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye anaitetea brand ya Yanga Africa. Kwa hiyo ni sahihi yeye kusema vile. Ameangalia kikosi alicho nacho, anacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo ana favorite kubwa ya kuweza kushinda kwenye huu mchezo. Kwa hiyo kwa rais kusema kauli ile yuko sahihi kabisa.
Ukiangalia klabu ya African wana historia kubwa kwenye CAF Confederation Cup, walishachukua tayari ubingwa. Yanga bado hata kuingia hatua hata kwenye fainali bado hawajawahi kuingia hapa. Unaenda uzoefu unaweza ukambeba klabu African leo.
Mpira uko hivyo. Unakumbuka kombe la dunia, Brazil alipigwa goli 7. Na hata pia tulikuwa na matumaini kwamba Brazil anaweza akachukua ile kombe. Lakini ilikuwa ni vile na kusagana. Tujaribu kuacha ule yani ule kuishi kwa mazoea. Ile klabu sisi mashabiki wa Simba na Yanga wengi wao tuijui vizuri na tumeiona mara moja. Na mashabiki tuliokuwa wengi wa Tanzania wakati anacheza na Kipanga Zanzibar tukifuatilia alielewe. Lakini kufuatana tuna matakwa na mahitaji ya kupeleka timu mbili, Kafu Ligi na CAF Federation. Yanga kwanza mashabiki, wachezaji, hii ni game ambayo leo tunatumainia waweze kufika group stage fulani. Si game ya kuacha kwamba Club Africa kwamba iliwahi kutoa ubingwa Afrika na nini na nini, tusiishi kimazoea. Huu ni mpira. Nina uhakika kwa kikosi cha Yanga, uhakika kabisa 100%, nina uhakika na walivyojiandaa na mchezo huu, sababu jana nimemsikiza na hadi vizuri vizuri, nikamsikiliza rais. Tuna matumaini na mechi ya leo kwamba tunaweza tukafika sehemu, na hata sisi wenyewe wa Tanzania tunatamani kuona hizi timu nne ilibidi ziende, na tunasikitika kuona timu mbili zimetoka, tumebakia timu mbili. Lakini ni kwamba tuungane uwanjani, mashabiki wa Simba na Yanga tuonyeshe uzalendo ya bendera ya Tanzania. Tuna imani Yanga leo anapata ushindi ambao ni mkubwa sana.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba Yanga kimataifa kama bado hivi, waje watoke huko waje wapambane kwenye ligi, kwamba kimataifa muachiwe nyinyi Simba. Hizi kauli unaizungumzia?
Ujue kuna maneno ambayo ya kishabiki.
Mashabiki wamesahau, sisi tushatolewa mara mbili hapa hapa kwa Mkapa, tulitolewa na Udisongo kwa Mkapa, mimi nililia, tukatolewa na Galaxy, mimi nilipata ajali mpaka leo kwa sababu hiyo mechi. Simba alikuwa ni mzoefu, lakini cha ajabu akaja kutolewa na timu ambayo haikuwa kwenye ramani, hilo likumbuke. Kwa hiyo hao ni maneno ya kishabiki. Mimi nilipoanza kuongea nilianza kwa maneno ya shabiki, sasa hivi naongea mpira. Maneno ya kiushabiki wayaache. Sisi tunataka tufike sehemu. Tuna imani na Yanga kwamba leo kuna sehemu atafika. Ushabiki tuweke pembeni. Kama wanaongea kwamba Yanga si mzoefu, mbona Simba aliyokuwa ni mzoefu kipindi kile alitolewa na Adisongo na Galaxy akatoka kwa Mkapa? Au sio maneno. Maneno sisi tuna uhakika Yanga leo anatoboa. Jinsi walivyojiandaa, walivyojenga psychology wachezaji. Wachezaji watakaposhinda ya leo, mechi ya leo ujue inaangaliwa karibu na Afrika nzima. Media zote ziko hapa. Hii ni mechi ambayo kwanza ya kuwatangaza wachezaji. Umemsikiza wewe kocha jana akasema kuna winga Kisinda Morocco, akasema Mayeni nihitaji kumsajili, akasema kuna mastaa Aucho, akamtaja kwa jina mastaa Winda, hajataja kwa jina. Akasema kuna star wa Ghana, kuna star wa Ivory Coast. Maana yake ni mechi ambayo kila mmoja ameweka jicho kwake. Nina uhakika 100%. Tuache longolongo utopolo nini. Mechi Yanga wanahitaji kuliko unavyofikiria wewe na kuliko unavyofikiria mimi.